Rais William Ruto siku ya Jumatatu akiwa Atlanta, Georgia, alishuhudia kutiwa saini kwa mikataba ya maelewano inayolenga kupiga jeki sekta ya afya nchini Kenya. Mikataba hiyo ya maelewano ilikuwa kati ya kituo cha Marekani cha kudhibiti magonjwa CDC, taasisi ya utafiti wa matibabu nchini Kenya KEMRI, Wizara ya Afya na mpango wa dharura wa Rais wa Marekani kwa kukabiliana na ukimwi nchini Kenya. Wakati wa ziara yake katika makao makuu ya kituo cha kukabiliana na magonjwa Atlanta, Rais Ruto aliandamana na waziri wa afya Susan Nakhumicha, alieleza kuimarisha ushirikiano wa sekta za afya za Kenya na Marekani kwa lengo la kupanua viwanda vya utengenezaji dawa nchini Kenya.
President Joe Biden of America, you have told me you want H1A and H1B and others. Okay? Sasa kwani mlikuwa mnafikiri nimekuja hapa kufanya nini? Na mnajua mimi si mtalii. Si mmenipatia assignment? Sasa hiyo ndio kazi nimekujia. Are we together? And we want to work together so that the best asset that we have as a country, our human capital, we can use it to drive the economy of our country, and we can use it to make sure that citizens have incomes and they can run their affairs.
And it is the first such visit for Africa by an African head of state in about 16 years. So on behalf of Kenya, you can imagine what it means. On behalf of Africa, you know what it means. And you also see that the delegation that he's leading is truly a Kenyan delegation. It's not about political affiliation, but everybody is on board.
Kiongozi huyo wa taifa la Kenya alipongeza serikali ya Marekani kwa kuwa mshirika wake muhimu wa maendeleo ya sekta ya afya nchini.
Many of you, if you are
Kituo cha kudhibiti magonjwa cha Marekani CDC kimeisaidia Kenya pamoja na washirika wa kimataifa kuimarisha juhudi za kukabiliana na ukimwi na kifua kikuu kupitia mpango wa dharura wa Rais wa Marekani wa kukabiliana na ukimwi. Awali, Rais William Ruto akiwa ameandamana na Bernice King, mtoto wa aliyekuwa mwanafalsafa na mwanasiasa mashuhuri Marekani Martin Luther King Jr., walizuru maktaba kuu ya kitaifa ya Martin Luther King. Akiwa katika maktaba hiyo, Ruto alisema yeye kama kiongozi anazidi kukumbuka mazuri ya mwanasiasa huyo na njia madhubuti ya kumwenzi ni kutimiza ndoto yake ya kutenda haki kwa wote na kuhakikisha demokrasia bora inadumu ulimwenguni. Siku ya Jumatano, Ruto atakutana na Rais wa Marekani Joe Biden, ambapo wawili hao watajadili mambo kadhaa ya ushirikiano. Kevin Sewe, Mwanzo TV.